Sasa kuchunguza sana, nikapata kuna msichana anaishi huko, msichana mdogo, rika hii dogo, si ni, tuseme ni kama mtoto wake hivi. Sasa huyo msichana nikajaribu nione kama nitampata nimuulize zile maneno. Huyo msichana ukimpata hawezi.
Niko tayari urudi nyumbani. I miss you. I love you and you know that. Rudi nyumbani, tutasort kila kitu. Watoto wanakuhitaji na hata mimi nakuhitaji.
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Yes, hello my Truke family, thank you for tuning in. This is Director J, your DR, na huwa tunasema ni shukran kabla hata pia tukimalizia. Nimealikwa hapa by this wonderful gentleman. Yes, amesema nikuje mpaka hapa. Last time alihepa akaacha bibi yake na side chick wakipigana. So sijui ni nini ameniitia, wacha tumsikie mwenyewe. Karibu sana bro.
Asante.
Yeah, wacha niseme asante kwa kunikaribisha. I never thought wewe ni mtu unaweza kaa chini watu ongea, kwa sababu the other day ulikuwa somehow
Sikuwa na vita na wewe hata kidogo.
Exactly. With me on my side, mimi sisemi wewe ni mse mbaya, but hiyo side ingine you're so rude.
Unajua vile kuna pahali ukisukumwa you have to react.
Okay.
Huwezi kuwa ati nikuja kama mwanaume ukiwa kwa nyumba. I don't know, uko na familia?
Yeah, mi ni family man.
So unajua mwanamke kuna ile kumpea mapenzi na kuna ile limit yake.
Exactly.
Sana sana mi nachukia mdomo. Kila wakati na kutaka kukontroliwa na watu huko nje.
So you think your wife anakontroliwa na watu nje?
Sana sana sana.
Okay,
Anasikiza advice kutoka nje.
If I may ask, what were you doing in that house?
Yes. That's my friend. Na amekuwa, we have nothing ati ile mapenzi ama nini. Kama ningetaka kuwa na mwanamke ati naishi naye.
But the day tulikuja pale tulipata mmelock nyumba and mlikuwa tu wawili
The house was not locked.
The house was locked. In fact, she came, yeye ndo alikuja kufungua mlango.
Alifungua. Unajua kwako uanga mnakaa mlango wazi.
Saa ingine ukikaa na bibi ya mtu pia utakuwa na uoga bro.
Kama ningekuwa na, wacha nikwambie kitu moja.
So uko na confidence that
I have no relationship with her.
Hata bwana yake akikuja
I have no relationship with her.
Then, Give me your phone, I sanitize it and confirm.
unajua kila mtu ana akili zake. Simu nilikuambia hiyo, si hakuna wakati nitakupea.
Then you're a liar, bro.
No, I'm not a liar.
Even if I'm listening to you, at least ungekuwa na proof.
Simu iko na mambo mengine mingi. Pengine hata nikaona mambo ingine wewe hujui, hata yeye hajui.
Okay.
Yeah.
You know, I know I'm supposed to be hosting the show, not maybe kufurafura ama kuongezea maswali zingine mbaya, but ningetaka niingie kidogo ndani kiasi nikwambie.
Yes. Yeah. Ni sawa, nikisikia umenisukuma zaidi nitakwambia umenisukuma.
Nikwambie you're not doing the right thing as a man. You know, pia mimi I'm a fellow man. So umeniambia kaa niko na familia, niko na watoto wawili.
Yeah.
So I understand zile sheria za home. Kuna limitation unaweza wekea your wife.
Yeah.
Ukwe pia wewe mwenyewe unajaribia familia. How, okay, right now let me ask you this question. If now utaenda upate bibi yako kwa nyumba ya mtu, ako na mwanaume mwingine hapo, wamekaa kwa nyumba na wamejilokia wakiwa wawili, nini itakaa kwa kichwa yako?
Mambo mingi.
Moja?
Nitasikiza kwanza niambie kama kuna ile trust. Lakini unaona trust ilipotea kitambo. Na ngoja nikwambie, ukikosa kutrust mtu utakuwa ukimfikiria mabaya.
Nini ilifanya trust?
Kwa nini wewe sikukupata saa zile niliwapata? Kwa nini sikujaribu kufuatilia?
It was an open place.
No, I'm asking. Hata sijawahi muuliza nani alikuonyesha huko. Si unaona ni mtu anafuatilia tu mambo. I have no problem with that. Ni vizuri kuwa na mtu at least akili ziko sharp. Lakini kuna ile kuwekelewa kitu, hiyo ni kitu naweza kuambia for free. Hiyo msichana sina relationship naye.
Kama huyo saa alipanga vitu zake ameenda, nani anaruhusu?
Nani ameenda?
Bibi hayuko. Alitoka. Si alipanga vitu na akaenda.
So right now watoto wanakaa na nani?
Nani?
Watoto.
Watoto nitawaajiria msichana. Sijawahi ajiri.
Oh, ndio yako huko ndani.
Yeah. The kids are okay. Unaona ni kama alikuwa na kale kajia anatafuta kuondoka.
But I don't think so, sir.
She's asking for a divorce. I don't care. Yes, I care juu nampenda. Naweza penda arudi, lakini kama anataka divorce, kweli nitamnyima? Nijibu hiyo. Mi mapenzi yangu ni arudi.
Ni arudi.
Yeye anataka divorce.
But I'm sure the reason as to why anataka divorce ni wewe mwenyewe umesababisha.
Wacha nikwambie kitu.
If at all maybe ungepeana simu yako, bro, I've noticed something with you.
Na hiyo kama
Uko na ego.
And I'll never change. That hiyo ni kitu sitabadilisha. Unaona simu? Ever in my life hiyo sitakupea. Hata tukiongea leo na kesho na kesho kutwa, hiyo sitakupea.
Okay.
Kama ni kitu tunaongea, hiyo iko kwa simu ni mimi nimeweka ama ya.
Haina noma.
Yeah.
But maybe hutanipea, lakini maybe kuna siku moja utatamani ashike tu. You know, saa ingine kuna bitter truth.
Kuna kukiwa na ile ground mzuri ya kufanya ashukue, lakini sio uniambush ati uniambie nipe simu.
Haina noma.
Unajua kuna ile kuambush mtu.
Anyway, ni nini ilifanya uniite huku?
Ah, nilikuwa nataka kukuambia hiyo mambo ya kusema huyo msichana, I've no relationship with her. She is my friend. Na hata leo hii akiniambia kuja unitengenezee kitu, sitakosa kwenda. I have a lot of women friends. And she knows that. So akisema ni kufuatilia kitu,
Uko na professional electronic ama?
Nikitaka kutengeneza mimi kwangu wanga ni kama niko kwa nyumba. Kushikanisha hizi tu vitu simple simple. I have no problem with that.
Okay. I think it's good. But unfortunately sija understand reason as to why umeniita hapa kwa sababu if kama ni kuniambia
Huwa kama huwa ana wash, mwambie arudi tutaongea, but not on camera. Anything to do with on camera, hakuna siku.
In short, you are begging her but you don't want to lower your
I'm not begging her. I'm telling her to come back. Yeye mwenyewe najua kile anasikia kwa roho yake. Ngoja nikwambie kama mnapendana na mtu.
So if at all atasema harudi, you okay?
Let me tell you one thing. Mapenzi huwa haisukumiwi. Kama hujui hivyo. Kama ameamua yeye na roho yake, mi am okay. Atakuja tuongee.
Okay.
Yeah. Atakuja tuongee. I really miss her.
But nikikumbuka kwa
In short, I miss her. Sijawahi mwambia atoke aende.
But kwa simu uliniambia unataka kuongea na yeye arudi. So I thought
Yeah, na ndio umesikia nimekuambia. Nimemwambia if bado ananipenda, get my point. If bado ananipenda arudi.
So kama hakupendi,
Kama hanipendi, nimekwambia mapenzi haisukumiwi.
Uko sawa hivyo.
Me, I still love her.
And if maybe she claims, okay, watoto wenu wamepita 18?
So much Nani?
Watoto wenu?
First born ako 17, huyo mwingine ni 17, ni 15.
Okay.
Yeah.
So the first time nilikutana nyinyi mliniambia mko na mmekaa pamoja 15 years.
16.
Ama mli
That's 16 years. Alikuja akiwa na mimba ya
Oh, huyo mmoja.
So alikuja tulipata after we had a, yani ni hiyo miaka yeah.
Mlikuwa before muoane?
Tulikuwa, yeah.
Mlikuwa pamoja tu.
Sasa tutasema ile tumeishi kwa boma moja.
Okay. It's okay. But you see all of those years kuja kuachana just
Going down to drain, huo ni ujinga.
If you can at least lower your ego, sir, maybe I think your family could be okay again.
How do you want me to lower it?
At least uangalie, ukae chini peke yako, ujiite mkutano peke yako, ujiulize maswali. Am I right in whatever I'm doing? If your wife wants only to know whatever is in your phone, no, listen first, eh?
Yeah.
You think of it first. You can even go we personally bila hata mimi kuwa ama cameras kukua, umwambie, "Okay, this is the phone." Unaona? Listen, eh?
Yes.
Apitie venye anataka. Maybe wanaume tuko na convincing power, si ndio?
Hebu nikuchekeshe kitu moja. Unafikiri I would be so foolish kupeana simu? Sisemi kama ni kitu nataka kuficha, I'll just delete. Kama anataka nimfurahishe na simu, I'll delete everything. Na ni format simu.
That's
For what?
For what?
I think
That's hypocrisy. Siasikie kile namwambia, sio kile simu itamwambia.
But kuna kuanga si kila kitu unasema inamaanisha wewe ni mkweli.
Na nikitaka kuficha huwanga naficha. Hebu niambie, una rafiki yeyote Aridi?
Yeah, niko na wengi.
Bibi yako wanawajua?
Kuna wengine anawajua, kuna wengine hawajui. But hautawahi nipata nikimwambia. In fact, nikifika kwa nyumba namwekea simu hapo, mwambie chukua. Ndio hiyo. Because the moment nitamficha, tutaanza na trust issues kidogo, ka message katapop.
Tulianzana, kuna kitu ilifanya tuanzane na nikose kuwa nampea simu.
Nini ilifanya exactly?
She was trying to go through all my transactions.
Za pesa?
Za pesa.
Okay.
Huwa na deal na M-Pesa almost every day. Nitalipa hapa, nitalipa pale. So anataka kuangalia all the transactions. Unapata ni kesi kila siku, sijui huyu ni nani ulitumia. Hata watu wengine hujui. Kama saizi nimeenda nimenunua kitu kwa duka fulani, send money. Si utalipa? Itokee jina ya huyo mtu. Can you really, utaweza kweli akiona hivyo anaona kuna kitu namficha. Hata mi niko na uchungu. Sio ati nataka boma yangu ivunjike. I love her so much. Hata yeye anajua hivyo. Hata ukiona akijifanya vile anajifanya, she knows that. So unaona hiyo mvutano ya, na hapo ndipo nilisema simu yangu, hata ukimuuliza atakwambia, nilimwambia simu yangu kama kila siku kesi ni simu, kesi ni simu, simu yangu usiwahi uza tena. Na yako sitawahi uza. Na mimi nikisema kitu huwanga nasema na namaliza. Badala ya hii vita ati ni simu sijui ilikuwa imefanya nini, si mtu akae na yake, tukae na amani. So hapa kuja tena kuniambush ati muanze kuniambia the same same thing tulikuwa tumesolve na ikaisha, the same phone ndio mnataka. Lili. Nini hiyo? Tunaenda kuamsha kitu ilikuwa imelala.
But ishaamuka already na ikasumbua, ikaharibu.
Yeah.
Right now, wewe uko hauna bibi in short.
Sina, na yeye hana bwana.
But
we are both suffering.
Wewe ndio umesababisha.
Kama angekuja na approach mzuri.
Anyway, she's right there on the camera. Maybe you can face her, that camera, na umwambie, umwongeleshe yeye.
My wife, niko tayari urudi nyumbani. I miss you, I love you and you know that. Rudi nyumbani, tutasort kila kitu. Watoto wanakuhitaji na hata mi nakuhitaji.
So does it mean that if she comes back and akwambie nataka hivi na hivi na hivi, utakubali?
Tutavuka hiyo daraja tukifika hapo.
So
kwa sababu huwezi kuja uniambie unataka moyo wangu ati kwa sababu umerudi nikupe.
Si already ushampea moyo wako?
So unajua naweza sema niikate nitoe. So I have, huwa I make promise sita keep.
Okay.
So siwezi mwambia ati kile atakuja, ile condition atakuja naye, I'll accept. But if at all itakuwa kitu reasonable, tuta reason sisi wawili. Tukae tu reason bila makelele. Mi huwanga kwanza nashukia kushautiwa. Kitu hatuna hiyo makelele. Tusolve sisi wawili tukiwa tumekaa pahali, then I'm ready.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
So my people, sina kitu kingine cha kusema, labda niwashukuru kwa kukuwa na sisi all along. The best thing you can do is to subscribe, like and comment. Thank you. Be blessed.
Are you looking for a house to rent or are you planning for a vacation? West Home got you covered. We've got a two-bedroom apartment at La Lucia Court in Kileleshwa. The apartment is around all social amenities. The apartment has got a lift, ample parking, plenty of water, CBD view, and it's also under 24-hour CCTV surveillance. The rent per month is 80,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.